Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu. Mazoea ni hatari, kuzoea ni vibaya. Mazoea ni hatari, kuzoea ni vibaya. Mazoea ya kuzoea dhambi ni hatari, hatari. Usizoe dhambi, usilizoe neno. Usizoe dhambi, usilizoe neno. Mazoea ni hatari, kuzoea ni vibaya. Mazoea ni hatari, kuzoea ni vibaya.
Wengi wamelizoea kanisa, wamemzoea Mwokozi.
Wamemzoea Mwokozi.
Wengi wamelizoea kanisa, wamemzoea Mwokozi.
Wamemzoea Mwokozi.
Mazoea,
Mazoea ni hatari,
kuzoea,
kuzoea ni vibaya. Mazoea ni hatari, kuzoea ni vibaya.
Anania na Safira walimdanganya Mungu kwa mali Mungu alizowapa. Anania na Safira walimdanganya Mungu kwa mali Mungu alizowapa. Wana wa Eli walikuwa na dharau, walizoea kula nyama za dhabihu. Wana wa Eli walikuwa na dharau, walizoea kula nyama za dhabihu.
Kwani Eli alivunjika shingo na wanaye walikufa kule vitani.
Kwa mazoea ya dhambi
Walikiona cha moto,
La saba ni lango la upako wa kikuhani. Kwenye malango yako unahitaji kuhani. Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27 kuna maombi ya kikuhani. Kweli umeokoka, kweli unakwenda mbinguni, lakini unahitaji kuhani. Unahitaji kuhani atakayeombea biashara yako, atakayeombea huduma yako, atakayeombea maisha yako, kuhani ambaye unampelekea mahitaji yako. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 27. Ili Sauli apate ufalme ilibidi aende kwa kuhani anaitwa Samueli. Alikwenda kila mahali anatafuta punda, na ndani ya punda kuna ufalme, hakupata. Alikwenda katika falme 7 hakupata. Lakini alipokutana na kuhani mwenye upako wa kikuhani anaitwa Nabii Samueli, akamwambia, kwa jina la Mungu aliye hai, kuanzia leo wewe ni mfalme wa Israeli. Ufunguo wa lango la kifalme wa nchi ya Israeli ulikuwa mikononi mwa kuhani Samueli. Unaweza ukampuuza mchungaji wako, lakini Mungu amemweka mchungaji kwenye mambo special. Mama, baba, unahitaji kuhani mwenye upako wa kikuhani akufungulie mambo yako. Kisoma Samueli wa kwanza 9 mstari wa 18, Sauli alikutana na Samueli langoni. Lango ndilo linalobeba ufalme wa nchi. Kwenye lango Sauli alikutana na kuhani, kuhani akampa ufalme. Kwenye lango lako yuko nani? Kwenye lango la ndoa yako umekutana na nani? Kwenye lango la biashara yako umekutana na nani? Unahitaji kuhani, kuhani wa Bwana aseme kitu kwako. Naomba useme amina. Lakini leo namuuliza mtu, mchungaji wako nani? Hana. Mara mtaje Katunzi, mara mwanani, mara mwanani, mara nani, mara nani. Ana wachungaji. Yaani yeye kila mahali palipo na msalaba. Amina. Misalaba kumbuka ni mitatu. Kuna mmoja ni wa mwizi, kuna mmoja ni wa mnyang'anyi, kuna mmoja unaokoa. Watu walikuwa wanahangaika na yule jamaa alienda kwenye uwanja wa mpira na jeneza na msalaba. Akiwa ndani ya jeneza na mbele amebeba msalaba, akasema oh, aombe wa Kristo radhi. Radhi ya nini? Alibeba msalaba wa mwizi. Msalaba wa Bwana unapokwenda unaokoa, wa mwizi unafanya mizaa. Sasa alikuwa anamziaki Yesu msalabani pale, kama ya mwana wa Mungu. Jishushe. Hello. Sio kila msalaba unaokoa. Uko mmoja msalaba wa Yesu Kristo ndio unaokoa. Huwa ubebwi kwenye mikono, unakaa ndani ya moyo wa mtu. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Baba, mama, unahitaji kuhani. Hata ungekuwa na upako wa kifalme unahitaji kuhani. Sio ukatembea umepinda mabega bila sababu. Mwanzo 41, Farao alikuwa ni mfalme wa nchi. Alihitaji kuhani aingie kwenye malango yake, anaitwa Yusufu. Aliyekuwa anatawala nchi, mkuu wa majeshi, afande manyota ni Farao, lakini hana kuhani. Yusufu alipoingia kwenye malango ya Farao, Farao akasema, sasa nimeelewa. Kuanzia leo kwa neno lako kuhani, Misri itatawaliwa. Kwenye ndoa yako nahitaji kuhani. Kwenye biashara yako nahitaji kuhani ambaye utamueleza mambo yako, naye atakaa nayo kifuani, atakuombea. Labani ili afanikiwe, Mwanzo 30, 27 hadi 43 alimuhitaji kuhani anaitwa Yakobo. Kweli ana mifugo, kweli ana mali, lakini ndani ya mali ana ustawi mpaka kuhani alipoingia. Ana realize Yakobo anasema mifugo yangu ilikuwa inakufa, mifugo yangu ilikuwa ni michache. Tangu we Yakobo uingie ndani ya nyumba hii, mali yangu imeongezeka, mifugo yangu haifi. Kwa hiyo baba, mama, omba Mungu akupe kuhani. Kuhani wako nani? We kila mmoja unamwendea tu. Lutu ndugu yake Ibrahim alimuhitaji kuhani ili asije akaangamia Sodoma na Gomora. Ibrahim alikuwa kuhani kwa Lutu, na Lutu alipojishadadua alitokomea Sodoma. Mwanzo 19, andika mstari wa 27 hadi 29. Ili Lutu asiangamie Sodoma na Gomora, alihitaji maombi ya kikuhani. Haleluya. Rafiki yangu sema amen. Alihitaji maombi ya kuhani. Ya kwake yamegoma. Mabarazuri wako mlangoni wanataka kubaka watoto wake. Biblia inasema Mungu alipokwenda kuiangamiza miji ya bondeni, miji ya Sodoma na Gomora, akamkumbuka Ibrahim mtumishi wake. Dada, mama ulioko hapa, maadamu ninakuombea kwa jina la Yesu hautaangamia. Mungu atakumbuka maombi yangu kuhani wako. Kwenye maisha yako kaa chini ya kuhani. Usiwe kama Lutu janja janja. Kuna watu mkishajua mistari miwili ya Biblia vichwa vinataka kufumuka. Ukae chini ya mchungaji. Why? Unakuja kanisani kusali, maisha yako namueleza kila mtu. Mchungaji wa kumueleza ni mimi hapa. Makuhani wamepewa mifuko ya kikuhani ya kukaa na siri za watu. Wewe ukiyazagaza yatazagaa, ukiyapeleka eneo sahihi yatakaa. Nenda kwa kuhani, acha maneno. Mara nyingi hawa waombaji hawa ambao wanaomba wana wengine hawana akili, huwa wanataka kuteka akili za watu sometimes. Sipokuwa makini wanakufanyia kama engation. Sikwambii kila anayeomba mbaya, lakini pambanua roho. Kuna mwingine hana maombi, ana njaa. Ili apate hela yako, ili apate maisha yako, anakutabiria tu nyuma ya mchungaji. Mchungaji hajatabiria, anakutabiria. Kapata wapi utabiri wa hali ya hewa? Bwana asifiwe. Kwa wote hapa tumekuja kwa kuhani. Pelekeni hoja zenu kwa kuhani. Mtu asikwambie mchungaji hapatikani, waongo, napatikana. Narudia, mimi napatikana. Lutu kama angeendelea na ujeuri alikuwa anafia Sodoma. Lakini alipoona mambo yamekuwa vibaya, mabaya, akatuma watu, nene mwambie brother nisamee, mwambie aniombee tu, na mimi ni mkosefu. Ibrahim anasimama anainua mikono, Mungu, wakiwepo wenye haki kule Sodoma utaokoa? Mungu anasema nitaokoa. Akamwambia kuna bwana mdogo kule, japo ana kiburi lakini muokoa asifie huko. Kuhani ni mwenye huruma, hata ukimtukana yeye atakubariki tu. Kuna watu wanakusema vibaya, anakusema vibaya na unafahamu anakusema vibaya, alafu kesho asubuhi mnasalimiana, Bwana asifiwe. Hakuna ajenda. Lango la 8 ni lango la sadaka.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 4, Kornelio aliachilia sadaka langoni. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 4, Kornelio aliachilia sadaka langoni akafungua malango ya fursa. Mwanzo 8:15-22, Nuhu aliachilia sadaka mbele za Mungu akafungua malango ya fursa. Mwanzo 8:15-22, Nuhu aliachilia sadaka mbele za Bwana akafungua malango yake ya fursa. Mwanzo 22 mstari wa 10 hadi 18. Mwanzo 22 mstari wa 10 hadi 18, Ibrahim aliachilia sadaka akafungua malango ya fursa. Bwana akamwambia Ibrahim, kwa sababu umeachilia sadaka hii, uzao wako unakwenda kumiliki mlango wa adui zako. Sadaka inafungua lango. Nami nasema sadaka inafungua lango. Ili uende hatua nyingine, hatua ya kumiliki, lazima ufungue lango kwa sadaka kwenda next level. Ulikuwa na duka, unataka kwenda kwenye kiwanda. Ulikuwa na dispensary, unataka kwenda kwenye hospitali. Ulikuwa na chekechea, unataka kwenda kwenye primary. Ulikuwa na cherehani, unataka kwenda kiwanda cha kushona. Lazima uachilie sadaka ya kufungua malango kabla hujaingia malangoni. Leo hii unaposema Yehova Yire, Yehova Yire, Ibrahimu alimuita Yehova Yire baada ya lango kufunguka. Kabla ya lango kufunguliwa hakuwepo Yehova Yire. Unaposema Mungu wa Betheli, Betheli haikuitwa Betheli mwanzo mpaka ilipoachiliwa sadaka. Na wewe leo kama unataka Betheli yako, achilia sadaka uende Betheli. Sadaka za kufungua malango zinatolewa kwa imani kukamata fursa za kule tuendako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91.